Love Intention.
Mapenzi.
Mahabbat.
Ah, MAWARDA.
Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha MAWARDA. Leo hii nimekuletea mtanange wa kukata na shoka. Wadau niliwapigia simu na wote wakafika bila kukosa, kila mmoja akiwa amebeba bendera ya timu yake, huko Mansai, kule Mtalaze. Kwa pamoja wakaingia kwenye ulingo wa mdahalo huu wa moto.
Ah, MAWARDA.
Huyu anaitwa Dickson Mtalaze. Wanaomfahamu hupenda kumuita Kibakwe Boy. Ni mwandishi wa riwaya na mbobezi wa lugha. Ukihitaji utambulisho zaidi wa kazi zake, nitakwambia kitafute kitabu cha Kijiji Kisicho na Makaburi. Hapo ni mahala pekee panapoweza kutosha kujadili uwezo wake. Mbali na uhodari wake kwenye uandishi, yeye ni CEO wa timu Mapenzi Yalaaniwe. Kwa nini? Ni kipi kilichopelekea kutamani jambo hili litokee? Ana hoja zipi alizoamua kutuletea ili na sisi tuamini yupo sahihi? Hii ndiyo sababu kubwa iliyonifanya nikuletee huyu mtu kwenye kipindi hiki cha MAWARDA. Huyu anaitwa Frenki Masai, maarufu kama Mansai. Huyu ni mwandishi na mbunifu wa majalada. Ameshafanya kazi nyingi sana za uandishi mbalimbali na wanamuziki pia. Ana riwaya nyingi mtandaoni, ila mwaka huu anatarajia kutoa kitabu chake cha kwanza kuwa kwenye nakala ngumu. Sababu ya kumleta hapa kwenye kipindi cha MAWARDA ni kwa ajili ya kutetea mapenzi kwa hoja. Kwa nini tuyaenzi? Yana faida gani yakiwepo na hasara zake ni zipi endapo yakitoweka? Mimi leo hii si mchangiaji sana wa mdahalo huu. Naacha komenti zenu ziweze kuhukumu ni nani mshindi kati ya timu Mapenzi Yalaaniwe na timu Mapenzi Yaenziwe.
Mfano tuseme sasa hili penzi linatokea, penzi au mapenzi haya yanazaliwa kwa mwanamume kwenda kumtongoza mwanamke. Anakwenda kuelezea mambo mazuri, anajipambanua kama mtu mzuri na kila kitu. Kwa hiyo kupitia ushawishi wake mwanamke yule anakubali. Na wanakubaliana kwa sababu kila kitu kinaonekana kipo shwari. Si ndivyo? Na kwa kawaida sio rahisi watu wakutana leo, kesho, kesho kutwa wakaanza kupigana au kuleteana vitu visivyoeleweka. So mambo huwa yanakuwa mazuri. Lakini baada ya muda mambo huwa yanaharibika. Ndio hayo tuliokuwa tunazungumza, watu wanafanyana jinai, wanakatana miguu, wanakatana mikono, wanapunguzana viungo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashindwa kuelewa kwamba nini huwa kinatokea hapo. Kumbuka kwamba sisi tunazungumzia amani, lakini watu hawa wameanza kwa amani. Amani ile inakuja inapotea baadaye. Inapoteaje? Kwa mazingira gani? Je, ni mapenzi ni kitu ambacho huwa kinaisha muda wake kama zilivyo bidhaa au ni nini? Sasa tukitazama huu mchanganyiko wote ambao upo na mapenzi, watu wanakutana wakiwa wamependana, wanaishi kwa amani, baadaye wanashindwana, wanafanyana vitu vibaya. Sasa haya yote, hivi vizungumkuti vyote ambavyo vinaletwa na mapenzi ndivyo ambavyo tunavikataa kwamba vikiondoka hivyo dunia itakuwa shwari. Na narudia tena kusema kwamba mapenzi yakilaniwa, mapenzi yakiondoka, dunia ikiwepo bila mapenzi, matatizo mengi sana ya dunia tunakuwa tumeyatatua, kwa sababu matatizo mengi sana ya dunia yanaletwa na mapenzi.
Nisikia hiyo kwamba mapenzi tukiweza kuyasepesha yakasepa, yaani dunia inakuwa haina matatizo.
Ndio.
Masai, unasemaje?
Tukisema tuondoe mapenzi, jambo la kwanza tutaondoa vile vile na mapenzi yenyewe. Unajua kuna mapenzi na mapenzi. Kuna mapenzi ya wewe kupenda fulani na kuna
Kuna mapenzi na mahaba.
mapenzi yale ya chumbani. Kwa hiyo je, tukishaondoa yale mapenzi haya ya moyoni nini, je, yale ya chumbani,
Kufanya mapenzi, yani huyu anazungumzia kitendo sasa.
Anasema tuzungumzie lugha ambayo kidogo rahisi, tuseme kwamba kuna mapenzi na ngono.
tuseme
Kwa hiyo tukiondoa mapenzi maana yake na ngono iondoke.
Yeah.
ngono inategemea. Ngono ni kitu kingine. Ngono.
Kufanya mapenzi si ndio ngono?
Au unazungumza mapenzi gani? Kwa sababu labda elaborate.
Kufanya mapenzi ni kwa ajili ya wapenzi.
Okay.
Kufanya mapenzi ni kwa ajili ya wapenzi wale walioridhiana kuwa pamoja na mioyo yao imekubaliana kwamba wao ni wapenzi.
Sasa kwa hiyo kwamba bila kuwa wapenzi hamwezi kufanya ngono.
Hauwezi kufanya ngono.
Hapa sasa
Ngoja.
Ngono ni kama wewe umetoka hapa bwana, mimi na hamu.
Unaenda kumchukua fulani kule, unaenda kununua pale ndo unafanya ngono.
Unanunua.
Umeona? Uzinzi ndo hizi tu tupo huko, lakini mapenzi, tendo la ndoa ni kwa wanandoa, mapenzi ni kwa ajili ya wapenzi, ngono sasa ndio na uzinzi huo ndio wale sasa wanakuja na bwana Molito hapa, anaenda unamchukua fulani pale nani uwanja wa fisi, unakuja chapa ilale, mnaachana huko, ndo wale wanakwambia ngono uzembe, vitu kama hivyo. Lakini mapenzi tayari mmeshajuana nyinyi ni wapenzi, umeona? Yaani mnajuana hadi mnafikia kile kitendo cha kufanya mapenzi. Kwa unaponanilia unapoondoa yale mapenzi basi na lile tendo na vile vile lisifanyike. Kwa hapo ndo tunakaribisha sasa, kama umeondoa mapenzi basi tufanye ngono, kwamba mimi nikiwa na hamu natafuta.
Kama nilivyosema kwamba Bwana Mansai anataka ahamishe goli pale ambapo tunatakiwa, kwa sababu unajua unapoanza kusema kwamba kuna kufanya mapenzi, kuna ngono, kuna uzinzi, yani hiyo yote kwanza inakuja ni ya anatenganisha pia kwa kutumia misingi ya kimaadili ambayo imewekwa na jamii fulani na dini fulani, lakini kwa ujumla wake ngono ni ngono tu.
Anatenganisha kwanza
Hilo swala la kusema kwamba ni tendo la ndoa, sijui kufanya mapenzi, yani hizo zote ni maana ambazo zimewekwa na wanadamu kwa kuzingatia vitu fulani fulani, yani kwamba mimi na yeye leo tukatengeneza jamii yetu, tunaamua kuweka misingi
kwa kuzingatia maadili au na Hebu ngoja, kwa lugha ya Kiingereza unaweza kutofautisha vitu vitatu.
hiyo vitu vitatu, labda yeye umeona,
Ukitoa sex kuna neno gani lingine ambalo wazungu wanalitumia kutofautisha kati ya ngono na yeah, sexual intercourse?
tuseme sexual intercourse ni ngono itakuwa, alafu nini,
No, uzinzi nini vinaingia vyote.
uzinzi, adultery sijui wanaita vitu kama hivyo, sawa.
Zipo vimechambuliwa mambo F.
Lakini yote hayo hayo tunakuja kwamba ufanyaji wa tendo ni ule ule.
Yeah.
Kwa hiyo ninapozungumzia neno ngono ni kitu kile kile, kwa sababu hiyo misingi anayozungumzia imewekwa tu na watu na tutakuja sasa tutakuja kuwa tutashindwana pale ambapo atakuwa anatafsiri mambo kutokana
Basi
Na maono ya watu wanavyozungumza.
na maono. Mfano labda mimi nitaweza kuzungumza labda katika mantiki ya kipagani, alafu yeye akazungumza katika mantiki ya Kikristo au Kiislamu. Kwa hiyo tutajikuta hatukai sehemu moja.
Yeah, na kitu
Kwa hiyo tunakuja kuzungumza mapenzi kama mapenzi kwa ujumla wake na ngono kama ngono kwa ujumla wake. Yaani hilo tu. Na pia
yani basi tungefanya hivi, badala ya kusema kufanya ngono tuseme kufanya mapenzi.
okay, sawa.
Ah, okay.
Sawa,
Sawa, kufanya mapenzi.
Kwa hiyo
okay.
Kwa hiyo wewe kwa hiyo mwambie, yani
tendo lile lile.
Sawa, sawa, sawa.
wewe yani mimi nishagundua point yake huyu.
Yeah.
Huyu anazungumzia au hofu yake kwamba mapenzi yakishasepa na lile tendo lenyewe la kufanya mapenzi nalo litakuwa limesepa.
Ndio. Ndio. Tatizo ndicho sasa nataka nimsaidie kwamba ngono inaweza ikawepo.
Ndio.
Au, okay, labda nadhani yeye anataka tutumie tafsida.
Kufanya mapenzi, sema kufanya mapenzi.
Yaani kusema neno ngono kwake anaona kama ni kitu lugha kali kidogo.
Useme ngono yeah.
Sawa, kufanya mapenzi kunaweza kufanyika pasipo hata kuwa na mapenzi. Umetolea mfano mzuri ukasema mfano kama hapa jamaa akaamua ameshikwa na ashki, akaamua kumtafuta mwanamke yeyote yule, wakafanya mapenzi. Umeona? Kwa hiyo mapenzi yamefanyika pasipo kuwa na nini? Pasipo mapenzi kati ya mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo tunasema hiyo hofu ya kusema kwamba tukiondoa mapenzi, kwa hiyo maana yake na kufanya mapenzi hakutokuwepo. Kutakuwepo tu, kwa sababu hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kufanya mapenzi na mapenzi. Ndiyo maana hata wasiokuwa na mapenzi wanaweza kufanya mapenzi.
Labda nije kwako.
Ndio.
Kimfano tukifumba macho tukifumbua mapenzi tushalaani na yameweza kulanika hayapo. Umeona? I say uzazi unakuwaje? Tunazaliana vipi?
Kwani uzazi huletwa na mapenzi au uzazi huletwa kwa kufanya mapenzi?
Uchaguzi, unajua mtu unapomchagua kwamba huyu ndo atakuwa mama wa mtoto wangu. Umeona? Lazima kuwa kuna kitu ambacho kimekugusa na wewe kuguswa ndo utaki. Yaani
Ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Wasiwasi wa Mansai ni kwamba endapo mapenzi yakiondoka basi hata kuzaliana utakuwa mtihani, kitu ambacho si kweli. Mapenzi yanaweza kufanyika hata kama hakuna mapenzi kati ya washiriki. Tuchukulie mfano, Waingereza wanasema one night stand. Unaweza ukaenda katika onyesho la mwanamuziki unayempenda usiku, ukakutana na mtu wa jinsia tofauti ambaye mkatamaniana. Kisha
So ngapendana mkatamaniana.
ndivyo yes, kwamba kila mmoja akaona mwenzake anamfaa kwa namna yake, kisha mkashiriki tendo.
Okay.
Kati yenu hakuna mapenzi, lakini mmeifanya tendo, na matokeo ya tendo twafahamu kwamba kama kikiwa ni kipindi kizuri, basi Anaweza mwanamke kushika ujauzito na akajifungua. Kwa hiyo mapenzi yanaweza yasiwepo na bado watu wakazaliana, kwa sababu watu wanaweza kufanya mapenzi hata pale pasipokuwa na upendo, pasipokuwa na mapenzi kati yao. Na mfano kama tukisema kwamba kama hakuna mapenzi basi hakuna familia, au kwamba hakuna kufanya mapenzi, pia tutakuwa tunawakosea. Kuna watoto ambao wao wamezaliwa ambapo hakuna mapenzi kati ya baba na mama.
Yeah, wapo wengi.
Kwa hiyo kama inawezekana, kwa nini ishindikane kuyaondoa mapenzi? Kwa sababu mapenzi yakiondoka hakuna lolote lile ambalo litakuwa limepungua.
Kwa hiyo yani mimi na uwezo kama baba kuwa naendelea kufanya mapenzi sehemu nyingine, si ndio?
Ndio. Ndio, kwa sababu unajua hilo swala lipo kwanza. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hakuna uaminifu. Kwamba baba ameoa na familia lakini bado anatoka nje. Mama vile vile anaweza kutoka nje. Na pia kuna familia nyingi tu ambazo baba na mama wanalala vyumba tofauti au wanalala mzunguko wa nne. Kwamba mapenzi kati yao yalishakwisha, lakini wapo pamoja sababu wanalea watoto.
Kwa ajili
Unaweza ukawa upo na mtu ukawa umemchagua tu kwa sababu yeye ni mlezi mzuri wa familia. Mnatengeneza familia lakini hakuna mapenzi kati yenu. Na pia niongezee hapo hapo, hakuna familia zenye amani kama zile familia ambazo baba na mama mapenzi kati yao yalishakwisha, alafu wapo pamoja wanaishi kwa ajili ya kulea watoto. Hawawezi kugombana. Hayo masuala ya wivu, kupigana, huwezi kumpiga mtu usiyekuwa na mapenzi naye. Unajua sasa wanasema kwamba palipo na mapenzi ya kweli ndipo pana wivu, na huo wivu ndio watu wanakatana mikono na kila kitu. Kila siku nasikia kesi za wivu wa mapenzi, si ndivyo?
ya huyu kachoma mwenzake moto huyu kafanya.
Yeah. Kwa hiyo ukiwa unaishi na mtu ambaye hauna mapenzi naye, pana amani. Sijui kama umeshaona hapo kwamba umeshaona hiyo haja ya kulaani mapenzi, kwa sababu kwenye mapenzi ndipo kuna rabsha.
Lakini sawa
Ndivyo.
kama unaishi na mtu ambaye ampendani kweli, amani ipo, lakini amani hiyo inatokana ni kwamba moyo wako uko sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima sababu iwepo tu kwamba huyu hanipendi kwa sababu yupo na mwingine.
Sio lazima. Ndio. Sio.
Hiyo ndo sababu kubwa.
Huo ulikuwa ni mfano kwamba watu wanaweza kuishi pasipokuwa na mapenzi kati yao. Hayo masuala ya kwamba una watu wako wengine, labda umeishiwa uwezo wa kufanya mambo fulani, unajua pia ni sababu.
Yeah.
Unajua. Kwa hiyo hizo zote tu ni sababu, lakini tunachoona hapa ule uwezekano wa watu kuishi pasipo na mapenzi. Kwa sababu hofu yako ilikuwa ni hivyo kwamba hakuna familia bila mapenzi. Na kukupa mifano hiyo kwamba mnaweza kuwa na familia na mapenzi hakuna na maisha yakaenda.
Yaani upendo ni kitu kingine yani ambacho sijui, yani kikiondolewa kwanza kabisa kunakuwa mna familia.
Ndio. Kwa nini? Nimekupa mfano huo kwamba kuna familia nyingi.
Kwamba wewe umekutana na nanilia na mwanamke klabu, tamashani, mkamua mfanye, mkapata yani akapatikana yule mtoto.
Kwanza unafahamu uwepo wa hizo familia? Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio kapatikana mimba sasa.
Ndio, sawa sawa,
Yeah.
Sasa huyo mwenye simbesha kutana kwanza umjui ni vipi utamchukua tena?
ndio. Ndio. Sawa.
Yaani mimi nadhani itaishia tu hapo, kama ataenda kujifungua ni huko. Lakini yupo ambaye utaishi naye. Lakini huyo ambaye utaishi naye lazima utakuwa umeanza naye ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi hadi ikatoka. So huyo
Nikuulize, labda nikuulize katikati ya maelezo yako. Endapo umependana mwanamke ukamwona anafaa, mnafahamiana, mmesomana na kila kitu, mkakubaliana kuoana, halafu katika ile ndoa yenu ikaanza kutokea migogoro ambayo inakuja kuwa mmeshindwana, utafanyaje?
hapo kuna mawili, kuna talaka, kuna kuvumilia.
Sawa. Ukishampa talaka kunakuwa na familia tena?
Eh?
Ukishampa talaka kunakuwa na familia tena?
Familia itakuwepo lakini sio na yule mwanamke. Yule mwanamke yani anabaki tuna
Sasa tuzungumzie ile familia ambayo tayari mlikuwa mmeshaijenga, itakuwa haipo, si ndivyo?
yani ipi, yani ile ya baba na mama haipo, lakini ile kwamba sisi ni familia ipo kwa sababu tuna watoto.
Umeshampa talaka, familia itakuwepo. Okay, ndicho nilichokuwa nakizungumzia kwamba, si ndivyo? Sawa, kama vile ambavyo watu wametalikiana kwamba mtaendelea kuwalea watoto kama wazazi, ndivyo ambavyo mapenzi yatakapokuwa yameondolewa ndivyo tutakavyokuwa tukiishi, kwamba tutakuwa tunaishi sisi kama wazazi wa watoto fulani, tutakuwa tukishirikiana kwa kila kitu, lakini mapenzi kati yetu hayapo.
Kwa hiyo wakati pale unaenda unanilia kutongozana, unasema bwana, sikupendi, unipendi, lakini nataka Nataka tuishi pamoja, tuzaliane.
Ndio.
Kwa sababu hiyo swala la kusema unaenda club sijui bahati hiyo ni kwanza, ni huyo mtu anaondoka afu inawezekana ndo usikutane naye tena.
Unalikumbuka swali la
Huyu huwezi ukaja ukaishi naye.
ipo hivi. Tunachokizungumzia hapa, maisha yatakuwaje baada ya mapenzi?
Familia utajengaje? Usiniambie kwamba mtu wa tamashani, nimeenda kwenye tamasha pale uwanjani, naweza nikajenga naye familia kwa sababu nimempa mimba.
No, nilikupa ile ni mifano.
Ni mifano kweli.
Na natoa mifano.
Sasa toa mfano hai kidogo ambao unaweza nikakuelewa kwamba huyu anananilia naweza akawa mke wangu tu, yani jinsi mnavyoanza hadi mnakuwa pamoja.
Aha. Mapenzi yatakapokuwa yameondolewa, hatutakuwa tukiyazungumzia.
Kuna jina lingine ambalo litatumiwa tofauti na kupenda.
Palipo na mapenzi pana familia. Kuna watu walioanza na mapenzi na leo hawana familia na maisha yanazidi kuendelea. Nilikuwa nimemwambia kuna mapenzi na muungano. In the name of love, kwamba bwana inabidi tukae pamoja kwa sababu tunapendana. Ndicho kitu ambacho ninyi ambao mnaenzi mapenzi huwa mnaanza kubadilikiana na kuanza kuumizana.
Umewahi kupenda?
Mimi nimewahi.
Umewahi kupendwa? Ni vitu gani ambavyo unaona kabisa hapa ni siku mapenzi yakiondolewa utavikosa?
Utamisi. Swali zuri.
Ambavyo nitavikosa. Kwanza umeniuliza kama niliwahi kupendwa au kupenda, ni wakati upi? Huja specify kwa sababu hujaniuliza kwa sasa hivi unapenda na kupendwa.
Mimi sababu umeshawahi kuingia kwenye kupenda na umeshawahi kupendwa, nime generalized it kwamba ni vitu gani ambavyo mapenzi yakiondolewa wewe mwenyewe uta mapenzi.
Ndio. Ndio. Okay, kwamba hakuna.
Hakuna.
Yes. Kwa sababu vyote vinaweza kupatikana hata pasipo na mapenzi.
Labda vitu gani kwenye mapenzi wewe ulikuwa unavipata ambavyo sasa huvipati?
Ndio maana hata kabla vitu gani vya mapenzi labda sasa kwa sababu wewe ndio ambayo unayaenzi mapenzi, labda useme bwana wewe usiseme kwamba hautokosa kitu. Mbona kuna kitu fulani hiki na hiki mimi huwa nakipenda. Wewe utawezaje kuishi bila hicho? Au mimi au yeye.
Au utakipataje bila kuwa na mahusiano ya?
Yes, lakini ukiniambia mimi nimeshakwambia yaondoke. Kwa hiyo ni kuondoka kwa maana yake kwamba hayana faida. Nitaweza?
Kwangu mimi, yani kwangu mimi kwa mfano,
Yes. Ndio.
matatizo tunapitia matatizo mengi, wengine ndio ipo kwenye mambo ya biashara, unakuta mvurugano kichwani, lakini pale unaporudi nyumbani unakuta mtu yani anayekupenda unampenda, anakujali,
Ndio. Ndio.
Anakupa utulivu.
anakufanya hivi, yani unajikuta unashika na amani. Nasema hata ile kilichokushinda kesho unaweza ukakiamkia ukakianza tena kukifanya kwa ufanisi zaidi, kwa sababu hili moja unasema kuna mtu nampenda, kuna mtu ananipenda, bila yeye mimi hii issue mimi siwezi nikaifanya. Umeona, nachangamka ili nifanye nipate chochote, ili yeye ale, ili yeye avae, ili yeye anywe, ili yeye aishi, ili yeye alale. Umeona, kwa lazima kuwe kuna kitu ambacho kitakufanya, yani kwa sababu ya mapenzi yale ulionayo. Nazungumzia mapenzi, sizungumzia kukatana mikono sababu ya wivu na nini, nazungumzia mapenzi, watu waliopendana toka moyoni kabisa hawa wawili.
Ndio, ndio, ndio.
Sababu kubwa unayolaani mapenzi, ninavyojua mimi, mtu unayolaani mapenzi ni kwa sababu ya matokeo ya mapenzi, si ndio? Ni kwa sababu hujamiti someone ambaye anakunanilia, atakufanya ujisikie kwamba nilikuwa nahitaji mpenzi. Kwa unapozungumzia yani kusiwa hamna mapenzi, mimi sitakuwa na sababu ya kufight hadi ili, yani kupigana kwa nguvu ili nipate kitu fulani kwa, lakini najua hapa nina mapenzi na mtu wangu ninayempenda, lazima nimuoneshe kwamba anamjali na nini. Kwa lazima fighting spirit iwepo kubwa. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu nimepitia. Nilikuwa na familia naishi nayo, kwa jinsi nilikuwa na familia naishi nayo, sasa hivi ipo mbali kidogo na mimi.
Ulikuwa na familia unaishi nayo.
Kwa hiyo jinsi nanilia, jinsi kwa sababu yale mapenzi nikajikuta hata nashindwa kukata tamaa.
Sasa hivi hauwezi kuishi kwa sababu hauko karibu na familia kama ilivyokuwa awali.
Leo naishi, lakini sio kwa spirit ile nilikuwa na fight kipindi kile. Nilikuwa kipindi kile ilikuwa biashara ngumu, unashindwa hivi watakula nini? Kwa hiyo unajikuta unachangamka, unaenda fanya hivi na hivi. Lakini saa hizi mimi nikipata hata 2000, okay, mimi nitakuja zangu juisi na mkate, imeisha hiyo. Lakini kipindi kile 2000, ila itakuwaje? Unakuwa na spirit ya kufight. Unaona urudi nyumbani unakuta na mtu anayekujali pale, pole, inaleta amani.
Sasa kwa hiyo jamaa yetu yeye hawezi kupambana mpaka awe na mtu anayempa hamasa, na mtu pekee anaweza kumpa hamasa anasema ni mpenzi au familia.
Ni mpenzi, familia ama.
Lakini pia nadhani tuidogoshe maana ya mapenzi. Unajua tukizungumzia mapenzi ni dhana pana. Kati ya mimi na mama yangu tuna mapenzi, kati ya mimi na baba yangu kuna mapenzi, kati ya mimi na wewe hapa tupo.
Ya kuna.
Yes.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba kitu kinachokupa hamasa ni familia, lakini wakati unasema kwamba ulikuwa na familia mahali pengine, sasa hivi hauna. Kwa hiyo maana yake umeacha sasa, hauna ile hamasa tena, kwamba hauwezi kufanya sababu hauna familia.
Hamna, yani kufanya kupo, lakini sio kufanya kama kwa nguvu kama kipindi kile. Nahitaji mtoto ale, nahitaji mama ale, nahitaji nile. Umeona? Kwa pale unajua wewe mwenyewe kabisa na unajua kabisa maisha yanaendeshwa na pesa. Kwa hiyo unaponadilia, yani ni tofauti unapokuwa peke yako na unapokuwa na mama pale nyumbani. Umeona?
Sawa.
Kwa kama nahitaji chakula pale mimi natumia 2,000, basi na mama atatumia 2,000 na mtoto 2,000. Kwa hiyo nahitaji pale 6,000. Kwa hiyo ili niipate ile lazima nitumie nguvu. Nitumie nguvu, yani nguvu zaidi.
Okay.
Na ni kitu ambacho mimi ndo kinanipa faraja.
Okay.
Kinanipa faraja pale napopata kitu, napopelekea mke wangu nayempenda, umeona, nampelekea pale, nimepata hichi bwana. Hebu inaleta raha zaidi. Ndo
So tufanye, inabidi mapenzi yawepo kwa sababu vitu kama hivyo. Nilikuwa nataka nimekumbuka kitu. Unasema kwamba mke anakupa faraja ya kutafuta, unapokwenda mahali kutafuta ukakosa, ukirudi akikupetipeti unapata nguvu ya kutafuta zaidi. Kwa hiyo mfano kama leo hii ikitokea Bwana Masai katika hatua zako za utafutaji ukapata kibarua cha kufanya nje ya nchi ambapo utakuwa mbali na familia yako, so wewe utaachana na mapenzi kabisa au yani maana yake utakataa kwenda kule ili ubaki ufanye hapa hapa Tanzania, hapa hapa nyumbani, kwa maana hapa hapa nyumbani ukiwa na mpenzi wako ili akupe hamasa, au utaondoka na kuiacha familia ukaenda kutafuta huko?
yani kwanza yeye mwenyewe kitendo tu cha kuondoka pale tayari yeye ni hamasa.
Ndio. Okay.
Kwamba yeye ndo kanihamasisha mimi nitoke hapa niende nikatafute kwingine ili nimletee yeye apate chochote. Apate chochote, yani kwa kifupi kama ni kingi kidogo hicho hicho ambacho
Okay, sawa. Yalikuwa ni maswali ya awali kabla ya kujibu swali la msingi. Unasema kwamba mapenzi lazima yaendelee sababu tukiwa tuna wapenzi wetu wanatupa hamasa ya kutafuta zaidi na zaidi. Kwa hiyo endapo tungelikuwa okay, siku ambapo utakuwa sasa umevipata vitu vyote na unaona kabisa kwa ulivyo navyo hauna haja ya kuja kutafuta chochote kwa hamasa kama uliyokuwa nayo awali, maana yake mapenzi yatakomea hapo.
hapana, kwa sababu tayari mapenzi ninayo tayari moyoni yapo vizuri na niko vizuri kumhudumia.
Okay.
Kwa tena kwanza yani mzigo utakuwa mdogo, yani sio ile tena fighting kwamba hapa na shilingi 2,000 nahitaji 4,000 ili familia yangu ile. Hii 4,000 naitolea wapi? Nikakope, sijui nifanye kazi gani, ile inakuwa hamna. Kwa hiyo tayari pale nina 6,000 kamili. Chukua pale wana kwenye Biblia kuna 6,000, chukua kanunue huko ile chochote tule ndani. Lakini mapenzi yanakuwepo. Sio kama yani, lakini yeye ndo sababu kubwa.
Hiyo ni sababu ndogo sana kati ya sababu nyingi ambazo mimi siwezi kusema eti kwamba lazima tuwe na mapenzi kwa sababu wao wanatupa hamasa. Ingekuwaje au itakuwaje endapo upo katika familia ambayo ina kila kitu? Mfano unasema kwamba mimi nakwenda kumtafutia mwanangu au naenda kumtafutia mke wangu. Umekutana na mwanamke ambaye ana kila kitu tayari, au na wewe kwamba umezaliwa katika familia ambayo imekupa kila kitu tayari, so hauhitaji kuwa na hauhitaji mapenzi ili uwe uhamasike, kwa sababu tayari vitu unavyo.
Ya, kweli.
Basi kwa msingi huo pia hiyo sio sababu kwamba lazima tuwe na mapenzi kwa sababu mapenzi ndio yanaleta hamasa, si ndio?
Sasa hapo umeongelea kwenye familia ambayo tayari mtu anacho, mke tayari anacho. Lakini hapo mimi nimeongelea kwa upande wangu sasa, kwa nini na yaenzi?
Sasa tunakuja pale pale okay.
Mimi sina kama alivyonayo Diamond au Molito.
Sasa mimi siyalaani mapenzi kwa sababu yamenishinda mimi au mimi na rafiki zangu kadhaa, ila mapenzi kwa ujumla wake, tukitazama vile visa, hata kama wewe unapata raha peke yako, sisi kama tunaumia, hicho kitu hakifai. Kwa hiyo wanaumia na mapenzi ni wengi kiasi ambacho inatosha kusema mapenzi haya yalaaniwe. Umeona?
Na wanaopata raha ni wengi kiasi cha kusema mapenzi tu ya enzi.
Ndio maana unakuta
Yaani iko hivyo. Maana wengi bila kwambia, tukifanya utafiti wengi watasema mapenzi tu ya enzi.
okay,
Wanakaa nanilia ni hata wewe nikikuuliza kwa nini mapenzi ya laaniwe, bado hujatupa jibu. Kwa nini yalaaniwe kwanza?
nilishajibu awali pale nikasema kwamba visa ambavyo vina
Kwamba akakatwa mkono, kapigwa kofi,
yes, watu wanaumia, yes, watu wanauana, chuki inazidi sababu ya neno mapenzi.
ndio sababu ya laaniwe.
Kwa hiyo sasa na nikasema kuna matatizo mengi sana ya dunia hii hata kihistoria, unanielewa? Ukisoma historia kuna baadhi ya falme zilikuwa zinaanguka kwa sababu ya mapenzi mpaka leo.
Watu wanahongana vyeo. Unakuta mfano mtu kwa sababu ana mapenzi na mtu fulani anampa cheo, lakini wakati huo akiwa uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo anakuta kwamba yule mtu mwenye uwezo mdogo anapewa kitengo cha kuhudumia watu wengi. Wale watu wengi wanashindwa kupata huduma stahiki kwa sababu tu ya mapenzi ya watu wawili. Kwa hiyo tunakuja kuona namna ambavyo mapenzi yanasababisha dunia isiende kama inavyotakiwa kwenda.
Sasa hapo ni kula hapo natakiwa, yani mapenzi yale ya wawili hapo sijaelewa. Sababu
Visa ni mimi nimekutolea mfano wa visa. Yaani huo ni mfano tu kwamba kati ya visa vingi vya kimapenzi hicho nacho ni kimoja wapo. Sijasema kwamba labda hiyo ndo sababu kuu, hapana. Visa vipo vingi.
sawa, yani
Sasa huo ujumla wa hivyo visa vyote, si ndio? Ndio ambao unanipelekea mimi kusema kwamba mapenzi yaondolewe, na tunakuja pale pale kwamba mapenzi haya hata yakiondolewa bado hakuna tatizo lolote, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hujanishawishi kuniambia kwamba mapenzi lazima yaendelee. Kwa sababu kama ukija katika hiyo sababu yako ya kusema kwamba lazima yaendelee sababu mimi nitapata hamasa, kwani umeanza kutafuta kwa sababu ya mapenzi?
Na mimi sijakwambia kama hiyo ndo sababu kuu, yani kwamba tu ya na mimi nikasehemu kuna
Okay. Sawa, ulikuwa katika hatua ya uliniambia mimi niseme kitu gani kitapungua endapo mapenzi hayatakuwepo. Kwa hiyo ikafika zamu yako kusema. Umeongea, kwa hiyo katika kuzitaja dondoo zako, ya kwanza ukasema hiyo ya familia kwamba inakupa hamasa, lakini mpaka sasa hivi tunakubaliana kwamba hiyo sio sababu.
hapo nikaongea mambo ya familia. Na ni sababu zipo, yani haitoshi kama pointi tu, lakini zipo sababu nyingine kama 10, zipo nyingi.
Haitoshi. Haitoshi kwa sababu nahitaji hizo zingine. Yes. Twende kwenye hizo zingine kwa sababu hiyo bado haijatosha kushawishi.
Nadhani mmesikia wenyewe. Dickson Mtalaze amekataa kabisa hoja aliyotoa Mansai, na Mansai naye amesema ana hoja zaidi ya 10. Hiyo ni hoja moja tu. Dickson Mtalaze amesema leta zingine, maana hii ambayo umeitoa haina mashiko. Mansai wakati anajiandaa kutupa makombora mengine, tupate mapumziko mafupi. Please weka bando. Sehemu ya pili inaendelea, na hivi sasa ninavyokuambia tayari ipo hewani. Karibu sana. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Omar Molito 255 SRK. You can call me Molito baby, yote majina yangu kwenye kipindi hiki cha Mawarda. Fale tafadhali na kuomba subscribe channel yetu, bonyeza kikengele ili kila tunachokiweka kiweze kukufikia moja kwa moja. Shukran sana kwa kuwa nami.